Bado sakata la binti ambaye alikuwa amebakwa na kulawitiwa linaendelea kushika kasi huko kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kulishutumu jeshi la polisi kwa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na RPC Teopista Mallya mara baada ya kuweza kuzungumza na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania, akizungumzia namna ambavyo wale watu waliohusika wakiwa wamekamatwa na kufikishwa kwenye jeshi la polisi, lakini pia uchunguzi alisema kwamba umeshakamilika. Na baada ya hapo moja kati ya hicho kituo ambacho alikuwa anakizungumza kupitia hizo taarifa alieleza ni kwa namna gani ambavyo hawa watuhumiwa wamekamatwa, lakini pia na huyo binti ambaye alibakwa na kulawitiwa ikionyesha ni kwa namna gani basi ameweza kufanyiwa upelelezi na baada hapo upelelezi ukakamilika. Sasa kupitia taarifa hiyo ikawa imeibua na imeweka taharuki kubwa sana mitandaoni, huku mijadala mingi ikiwa inaendelea pia kuweza kusambaa kupitia kile ambacho inapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi jeshi la polisi pia linaweza kuwa linajumuika kwenye kutoa taarifa ambazo zimekuwa ni sahihi. Sasa taarifa ambayo imeweka watu wengi lehani na kuweza kuona huenda hapa tunapigwa danadana na jeshi la polisi ni pamoja na taarifa ambayo ilikuwa inasema kwamba kupitia kwa RPC Teopista Mallya ambaye aliyekuwa, maana kwa hivi sasa tayari ameshaondolewa kule Dodoma. Ilikuwa inasema kwamba uchunguzi umekamilika, lakini pia vijana ambao walifanya ubakaji na ulawiti ni walevi na wavuta bangi, hawahusiani kabisa na jeshi la polisi. Wakaja mbali zaidi wakasema kwamba yule binti ambaye alikuwa amebakwa kule Yombo Dovya jiji Dar es Salaam ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajiuza, yani makahaba. Kwa hiyo hao watu ambao wamefanya tukio hilo ni wanavuta bangi pamoja na walevi, lakini kwa upande wa huyo binti anajiuza. Sasa mitandaoni huko kwa kumeibuka mambo mengi sana. Inahusianaje mtu ambaye anajiuza na kubakwa? Na je, hao wanaosema kwamba huyo binti aliweza kutembea na mme wa afande ni nani? Huyo afande ni nani? Kwa hiyo maneno amekuwa ni mengi, lakini pia kila mtu amekuwa akionyesha kwamba anahitaji kuweza kumfahamu huyo afande, lakini pia hao watu ambao wameweza kuhusika sio wavuta bangi wala walevi. Taarifa ikawa imetoka rasmi ikiwaonyesha wale watu ambao walikuwa wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi, wakisadikika kwamba ndio watu ambao walikuwa wamefanya ukatili wa kumbaka na kumlawiti, wakiwa wengine wanatokea katika jeshi la magereza kule, lakini pia wengine wakiwa wanatokea JWTZ ambao wamehusika katika tukio hilo la kuweza kumbaka na kumlawiti huyo binti wa kule Yombo. Walio wengi wakawa wanaendelea kuipinga ile kauli ya Teopista Mallya ambaye aliyekuwa wa RPC kule Dodoma kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ilikuwa imetolewa kwamba sio JWTZ wala jeshi la magereza. Sasa hii leo wakati wakili Boniface Mwabukusi akiwa anazungumza na vyombo vya habari, ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, amesema kwamba chama hicho kinapongeza kitendo cha wanaotuhumiwa kumbaka na kumlawiti binti mmoja ambaye taarifa zake zilisambaa mitandaoni, binti wa Yombo, kufikishwa mahakamani, huku akitaka kuchukuliwa hatua kwa mtu aliyewatuma kutekeleza kitendo hicho. Akizungumza leo Jumanne Agosti 20, 2024 na waandishi wa habari, wakili Boniface Mwabukusi amesema tunapongeza kitendo cha kuwafikisha mahakamani wahalifu, lakini tunataka mtu aliyesababisha kitendo kile kufanyika na yeye ni mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. Aidha, amesisitiza kuwa chama hicho kitaweka wakili kufuatilia ushauri la kesi hiyo kwa karibu. TLS itaona namna ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatazama kwa karibu kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa, akiendelea na kuhakikisha haki za binti yule haziwezi kupotea. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na danadana ambazo zimekuwa zikiendelea hapa katikati, hususan kwenye kesi hii ambayo inafanya jeshi la polisi liweze kupiga danadana kwa binti huyu ambaye ameweza kubakwa na kulawitiwa. Sasa maoni ya wadau yapoje?
Watu wanasema watu wanashtakiwa sana mwaka huu. Mwingine anasema yani polisi hadi umfuatilie kiasi hiki, hamanitiki kabisa, ni aibu kubwa. Mwingine anasema ubaya ubwela, fanyeni kazi yenu kwa umakini kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine anasema Mwabukusi anaopiga mwingi mitatu tena kwa Mwabukusi yupo kazini. Mwingine anasema unyama ni kuweza kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata kile ambacho ameandikiwa na Mungu. Mwingine anasema hao polisi wape kukamata bodaboda, sio mambo mengine. Mwingine anasema kwamba ninachokiona hapa ni kuweza kuhakikisha basi kila mmoja anaweza kupata kile ambacho kimeweza kupatikana. Mwingine anasema kwamba kila mmoja anaweza kupaswa kufuatilia kwa kile ambacho kimekuwa ni karibu zaidi. Mwingine anasema tunataka taarifa zaidi. Je, huyo afande ni nani ambaye amehusika katika hilo ambalo limeendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii? Mwingine anasema kwamba tunataka kumfahamu huyo afande ni nani, maana kwenye taarifa ya Teopista Mali ambaye aliyekuwa RPC wanasema kwamba huyo afande hakuwatuma na haijatajwa jina ni nani huyo afande ambaye inasadikika huenda ndiye aliyewatuma. Watu wamekuwa wakiendelea kuhitaji kuweza kumfahamu huyo afande ni nani na afande wa gereza lipi ama wa polisi ipi ama wa kituo kipi cha polisi ambacho kimemfanya huyo afande aweze kuwatuma hawa watu. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, mijadala imekuwa ni mingi huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akiandika kile ambacho anatamani kuweza kuona jeshi la polisi linaweza kuhakikisha basi linaweza kuzungumza zaidi na zaidi. Kumbuka kwamba mbunge wa viti maalum Nusrat Hanje ambaye pia na yeye aliweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na kusema kwamba jeshi la polisi limekuwa likificha ficha na kujitetea tetea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea, huku akisema kwamba inahitajika wale wote ambao wamehusika katika kufanya unyama huo wanahasiwa. Mambo yamezidi kuwa ni mengi, lakini pia watu wameweza kupinga kauli hiyo ya kuweza kuhasiwa wale watu ambao walikuwa wameweza kufanya vitendo hivyo. Nikumbuke kwamba hivi karibuni tukio hili lilikuwa limeleta mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kuweka komenti zake na kuweza kuweka maneno yake kuhusiana na namna ambavyo wanahitaji kuweza kuona jeshi la polisi linaweza kukamilisha kesi hii na kuanza kusikilizwa haraka zaidi. Na kesi hii imeanza kusikilizwa siku ya leo, takriban zaidi ya siku 4 ambazo hatima itaweza kuamliwa kwa hawa watu ambao wameweza kufanya hivi vitendo vya uvunjifu wa sheria, lakini pia wameweza kumbaka na kumlawiti huyu binti ambaye inasadikika huenda alikuwa na umri kuanzia miaka 17 ambaye amefanyiwa kitendo hichi, na walio wengi wakisema kwamba mtu mwenye umri wa miaka 17 anakuwaje anajiuza na anakuwaje ni kahaba. Kwa hiyo kauli zimezidi kuweza kuliponza jeshi la polisi, na kila mmoja amekuwa akiweza kuona basi kuna kitu ambacho kimekuwa kikijificha hapa katikati, na wakitamani kuweza kuona basi upelelezi unaweza kukamilika na baada hapo hatua inaweza kuchukuliwa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.